Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea kuchukua ujumbe kutoka ndani ya Qur'ani tukufu tukiwa katika Suratul Kahf. Tulisimama katika aya ya 20 tokea mwanzo wa sura tukielezea habari za Ashabul Kahf, na leo hii tutaanza aya ya 21 mpaka ya 26, na hapo ndio kisa hiki kitakapoishia, lakini pia lengo lake litafahamika ndani ya aya hizi za leo. Ndugu wasikilizaji wa ujumbe huu, tutarudi nyuma kidogo, tutachukua aya mbili za nyuma, kwa maana ya kwamba aya ya 19 na ya 20, ili tuunganishe na aya ya 21 ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hizi aya mbili za mwanzo za somo lililopita maana yake, wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Hii tashbihi ya wakadhalika ba'athnahum inarejea matendo ya nyuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaza watu hawa, aliwapa usingizi maana yake, na akaihifadhi miili yao muda wote waliokaa mle hawakuathirika, mpaka mfumo wa mzunguko wa jua ukawa chini ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kwamba ili miili yao isiathirike. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wakadhalik ba'athnahum, kama tulivyoweza kuwalaza, ay wa kama anamnahum wa hafadhna ala ajsadihim wa dhabatna dawra ash-shamsi alayhim ba'athnahum. Hiyo kafu inarejea kwenye matendo yaliyopita ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kabla ya hii sasa hivi. Anasema wakadhalika, kama hivyo, kama tulivyoyafanya ya nyuma, ba'athnahum, tuliwaamsha. Na ametumia Mwenyezi Mungu fi'li ya ba'athnahum, kitendo hiki ba'athnahum, hakusema aiqadhnahum. Manake aiqadha katika lugha ya Kiarabu ameamsha, ba'atha amefufua.
Na ndio maana siku ya Kiyama inaitwa yaumul ba'th. Hawa walikuwa hawajafa, lakini kwa nini vocabulary, yani neno hili ba'athnahum limetumika? Ukweli usingizi huu sio wa kawaida. Muda utakaoelezwa mbele ambao walikaa hawa ndani ya pango unalingana na tamko hili, unalingana na lugha hii, unalingana na kuleta tamko la ba'athnahum. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ba'athnahum? Taalili yake kwa nini? Lamu taalili iko hapo, liyatasaalu bainahum. Kila vizuri, ba'athnahum liyatasaalu bainahum. Kama kuna sualu muqaddar, limadha bu'ithu, limadha ba'athahum Allah, liyatasaalu bainahum. Zoeni Qur'ani hii nyinyi, silale usingizi. Liyatasaalu bainahum, ili waulizane. Qala qailun minhum, alisema msemi katika wao, kam labistum, mmekaa muda gani? Akajibiwa, labithna yauman au ba'da yaum, tumekaa siku nzima au sehemu ya siku tu. Jibu hilo lilikuwa ni jibu halikukinaisha watu, wakaambizana qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Hawa ni waumini, wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu liliwafukuza mjini wasiende mji mwingine wowote, wakaamua kwenda pangoni. Hii ni akida. Kwa hivyo wakasema rabbukum a'lamu bima labistum. Walipoamshwa wana njaa, na wao kama walivyojibu labithna yauman au ba'da yaum, walijua waliingia siku ile ile ya ujana yake tu basi, lakini sio muda mrefu. Fab'athu ahadakum ila almadinati, wakaambizana pale, fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi, mtumeni mmoja wenu aende mjini na pesa zenu hizi. Biwariqikum hadhihi ila almadina, mtumeni mmoja wenu ila almadinati biwariqikum hadhihi, na pesa zenu hizi. Wanasemaje? Falyanzur ayyuha azka ta'aman, na achunguze ni sehemu gani katika sehemu zinazouza vyakula. Ayuha, kwa sababu kuna amakin, kuna sehemu nyingi za upishi wa chakula. Ndio maana dhamiri hii inarejea kwenye amakin, hairejei kwenye mji. Elewa hii, ayul amakin azka ta'aman, atazame mahali gani katika sehemu zinazouza chakula ambayo ni azka ta'aman, yenye chakula kilicho safi zaidi, kilicho kizuri zaidi. Maana falyatikum birizqin minhu, na awaleteeni chakula kutoka mahali hapo, anunue chakula pale mahali ambapo azka ta'aman, falyatikum birizqin minhu, lakini waliyatalataf katika kufanya kwake muamala na hawa anauziana nao, asijadiliane nao sana maneno marefu. Akiambiwa bei atoe pesa atoke. Waliyatalattaf wala yushiranna bikum ahada, asimfahamishe kuhusu nyinyi mtu yoyote huko mjini. Ishar, asifanye kitendo cha kujulikana kwamba kuna habari zetu. Ndio maana ishar, asifanye harakati ima za maneno au za matendo, watu wakafuatilia wakajua kuna watu sisi. Wala yushiranna bikum ahada. Kwa nini watu wasijue? Naam, innahum in yadhharu alaikum, haika hawa watu wa mjini hao, in yadhharu alaikum, wakiwatokezea wakijua kwamba nyinyi mpo hapa, watafanya moja katika mawili. Innahum in yadhharu alaikum yarjumukum, Au yuidukum fi millatihim, watawapopoa kwa mawe, manake ni maadui nyinyi. Au yuidukum fi millatihim, au watawarudisheni katika dini yao ya shirki. Walan tuflihu idhan abada, hamtafanikiwa yakitokea hayo milele, mtakuwa mmemalizika kabisa. Hili ndilo agizo la wenza wa wale waliomtuma yule mtu mmoja aende mjini. Yule alikwenda mjini na pesa zake mkononi, akafika mahala alipoona panafaa kununua chakula, basi akauliza chakula kipo bei gani, akatoa pesa. Ile pesa ndiyo iliyowafichua hawa. Ndio pesa ina karne tatu, yani miaka 300 na si pesa tena inayotumika pale. Wewe umetoka wapi na hivi na hivi, imekuwaje imekuwaje? Habari zikaanza. Habari ile ikaenda mpaka kwa mfalme, ikawa ndio gumzo la mji, imetokea hivi, kumetokea hivi, mji hauna dogo. Wakaanza watu kuzungumza habari za wale watu, wakafuatiliwa. Lakini yule aliporudi, na wakati ule tayari karne tatu zimepita, utawala umebadilika, mfalme ni muumini wa dini na watu wa pale tena ni waumini, si mushirikina kama vile walivyoondoka mwaka ule au karne ile. Wao walikuwa na ile habari ya yadhharu alaikum yarjumukum au yuidukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada. Karne hii inamtawala muumini, ina watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Yule akaondoka akaenda zake kwa wenzao. Habari ile ikazungumzwa mjini sana, na mfalme akajua na hivi na hivi, wakafuatiliwa na hivi na hivi. Sikiliza, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hili lengo nalo la kuwataka hawa waende wakanunue chakula, Mwenyezi Mungu alitaka kile kisa chao kijulikane. Likulli shay'in sababa. Hii nayo ilikuwa ni sababu hawa wajulikane habari, ili lengo la kuwahifadhi hawa miaka 309 lijulikane. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha uwezo wa baath. Anayesoma kisa hiki sio masuala ya uradi uradi. Tumezoea kila siku Suratul Kahfi usome siku ya Ijumaa bwana. Halafu huyo mtu ana majambo yake, ana siku ya Ijumaa tu. Mna waadhi mkubwa. Ukisoma sura hii ile shaka ya baathi iondoke. Kana yakini ya kwamba ukifa utafufuliwa. Kama kuna watu aliwaweka Mwenyezi Mungu miaka 300 kisha akaja akawaamsha. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, ba'athahum ba'da mururi 300 sana wazdadu 9. Toka na darasa hili hapa wewe usitoke tena baada ya hapa bado una mashaka moyoni ya ba'th. Ba'th ndio hii. Ba'th ndio hii. Ba'th ndio hii. Ndio maana thumma ba'athnahum. Darasa hii na lengo lake leo litaeleweka. Lengo lake Mwenyezi Mungu aliwahifadhi hawa muda wote huu ili ajionyeshe kwamba ba'thi ipo. Ndio hii aya inayofuata mbele. Wakadhalika a'atharna alaihim, kama tulivyowalaza tukaihifadhi miili yao tukawaamsha. Unaona hiyo? Ile kadhalika inaongeza vitu vilivyozidi. 21, wakadhalika a'atharna alaihim, kama tulivyofanya nyuma hayo, a'atharna alaihim, tuliwaelewesha watu juu yao hawa. I'thar ni kule kuwafahamisha kwamba kuna watu hawa, dunia ilikuwa haijui, wana tarikhi tu, wana habari, walipita watu miaka hiyo, lakini kuwa ndio hawa, ilibidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafahamishe. Na turudi katika vocabulary ya athara, halafu a'thara. Athara ni mtu kutafuta kitu. Hasa siku unapokiona ndio hiki, maana yake ukikiona ndio unajua sasa ndio hiki wewe mwenyewe.
Na a'thara, mtu amemfanya mtu akijue kitu, na ndio fiili ilitumika hapa. A'thara yu'thiru, a'tharna. Athara ni mujarrad, mtu mwenyewe. Athartu ala kadha bimaana ittala'tu alayhi. Eleweni habari hizi. Kwa hivyo wakadhalika a'tharna, wale mu'tharin ni kina nani? Hawa ni mu'tharun alaihim, hawa ndio walioonyeshwa, yani waliofanywa waonekane, walioambiwa waone kina nani? Ni mahadhufin, lakini lidalalati alkalami alaihim. Ala, hasa si hawa. Soma aya ya nyuma hapa, innahum in yadhharu alaikum, hawa innahum, hawa walio ndani ya humu, hawa ndio walioonyeshwa watu hawa, japokuwa sio wale wa karne ile, lakini hawa waliopo sasa ndio hawa Mwenyezi Mungu aliwafanya wajue hawa. Ila habari hizi. Wakadhalika a'tharna an-nasa alaihim, wakadhalika a'tharna an-nasa alaihim ay a'lamnahum alaihim, tuliwafahamisha juu ya hawa pale habari ya kwamba ilivuma, pesa zikaonekana za miaka hiyo, vumo mji likaanza, ikawa ndo mazungumzo ya mji na kadhalika, kila baraza watu wanasema na kadhalika na hivi. Wakadhalika a'tharnahum ay a'tharna an-nasa alaihim, limadha? Liya'lamu anna wa'da Allahi haqq. Unaona kule alisemaje? Kila jambo lina taalili yake. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, hapa liya'lamu. Vizuri, tingiza akili. Kule liyatasaalu na hapa anasema liya'lamu. Tuliwatokezesha watu juu ya hawa, tuliwafahamisha watu juu ya hawa, liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ya ufufuo, kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa. Liya'lamu anna wa'da Allahi haqq, ili wajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu juu ya kufufuliwa watu ni ya kweli. Wa anna saa la raiba fiha, na kwamba kiyama nacho hakina mashaka. Kwa hiyo mtu mwenye akida sahihi akisoma kisa hiki akate kabisa kwamba nitafufuliwa, maana ufufuo ushaonyeshwa hapa. Ukiwa baada ya leo bado na mashaka, hayatakuondoka mashaka tena, wewe utakwenda shimoni na mashaka yako. Sura ya wazi ya baathi hii hapa. Wakadhalika a'tharna alayhim liyatasaalu liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la raiba fiha, wa anna as-sa'a la raiba fiha. Sasa baada ya kujua habari zao hawa kwamba walikimbia kwa ajili ya kuondoa shirki, nao sasa hivi ni waumini na kadhalika, wakaanza kutanaza watu kama hawa ili tufanye kumbukumbu, maana walifika paka kule kwenye nini, kwenye pango, wakakuta wale watu washakufa wote. Mwenyezi Mungu hakuwapa uhai baada ya pale, na hatuna uhakika kama kile chakula kililiwa. Mwenyezi Mungu alitaka habari yao tu ijulikane, alitaka ile pesa ionekane, iwe ni sababu ya wao kujulikana mjini, ili watu wajue, na lengo lake Mwenyezi Mungu litimie. Wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq. Hii hawa liya'lamu kina nani? Wote, makundi yote mawili, wale waliofufuliwa na hawa sasa ambao wanawaona hawa, wote hawa makundi yote mawili yajue haya, wale mu'tharun na mu'tharuna alaihim, wale watu wa Kahfi na hawa watu waliowaona, wote hawa liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la raiba fiha. Halafu idh yatanazauna bainahum, hawa sasa hawa watu wa mjini hawa, idh yatanazauna bainahum, Wakati walipokuwa wanajadiliana mjadala wa kuvutana, ndio maana tanazui haukuwa mjadala wa hivi, ilikuwa ni mjadala mkali sana. Tanazui ni kuvutana, kila mtu anaona anavyosema ndivyo kuliko ni mwenzake. Idh yatanazauna bainahum, wakati walipokuwa wanajadiliana mjadala mkali kati yao. Idh yatanazauna bainahum amrahum, wakati walipokuwa wanajadiliana kati yao lile jambo lao, jambo la watu hawa, tufanyeje kumbukumbu ya watu hawa? Hawa watu hawezi kubaki hivi tu, watasahaulika hawa, kwa sababu hawa ni waumini hawa, na hawa walikuwa wafuasi wa Injili, walikuwa Wakristo hawa, walikuwa na dini. Idh yatanazauna bainahum amrahum faqalu bnu alaihim bunyana, wakasema jengeni juu yao jengo la kumbukumbu, ili watu wajao waje wajue Ahlul Kahfi walizikiwa hapa, kaburi lao ndo hili. Ubnu alaihim bunyana, jengeni juu yao jengo kubwa lenye kuonekana. Waqala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Qala alladhina ghalabu ala amrihim rabbuhum a'lamu bihim, waliosema ubnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim, jengeni jengo. Pamoja na hayo bwana wao anawajua zaidi, si tujenge kumbukumbu tu. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale walioshinda juu ya jambo lao hili, jambo hilo wanalijadili hili, ghalabu ala amrihim, walioshinda wenzao, wale ambao mjadala wao walikuwa na nguvu katika ule mjadala. Wabitali hawa walikuwa watawala, hawa walikuwa na nguvu za kinchi na nguvu za kifalme, walikuwa na nguvu za kiutawala hawa. Sehemu ya pili hii ndio maana ghalabu ala amrihim. Hawa walisemaje? Lanattakhidhanna alaihim masjida, tutaujenga juu yao msikiti. Sio jengo tu, sio jengo mujarrad, masjida, pawe ni mahala pa kufanyia ibada. Lanattakhidhanna alaihim masjida. Ndugu Waislamu, haya ndiyo aliyotolea ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, aliwalani hawa. Na ndio maana Mtume baada ya kulani hivi, siku amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaburi lake lilikuwa la kawaida kabisa, wala halikunyanyuliwa. Mama Aisha radhiallahu anha anasema, laula dhalik la abrazu qabrahu, lau si kama Mtume mwenyewe alikataza tokea uhai wake kaburi yake Mtume, kutokana na ile kutaka kumbukumbu iwepo, waliomzika wangelinyanyua kaburi nayo ionekane. La abrazu qabra, lakini sababu mwenyewe alikataza. Kwa hili jambo lilikuwa sunna kwa Nasara, ilikuwa ni utaratibu wao huu, sehemu za mitume wao au sehemu za watu wema au sehemu aina hivyo walikuwa wanafanya hivyo, ilikuwa ni utamaduni wao huu. Mtume alikuja akaikataza tabia hii, alikataza. Lakini leo hii likaja likasahaulika hili. Ukienda Misri makaburi ya watu katika ile Al-Misru al-Qadima, Misri ya zamani ile, ni nyumba kabisa, na watu mafukara na maskini wanaishi katika nyumba hizo, asili yake ni makaburi. Sijua vizuri. Na nchi kadhaa zenye mambo ya kiovyo kama haya, ukiwa kaburi utashangaa wewe kwamba hili kaburi ni nyumba ina vyumba vyake. Na Mtume alikataa habari hizi, alikataa. Kwa vitali tukaiga masuala haya, Baadhi ya salihin, watu wema, wakawa makaburi yao yanajengwa sehemu jumba kabisa, walii huyo, kaburi la walii hilo, kaburi la nani, na hivi na hivi na hivi na hivi. Haya mambo Mtume aliyakataa. Tumefanya hivyo pamoja na kujua kwa Mtume amekataza jambo hili. Kuna nchi ukienda utashangaa wewe, utadhani Mtume hakusema maneno haya. Hamna vitu hivi. Kwa hiyo walisema wale alladhina ghalabu ala amrihim, wabitali hawa walikuwa na nguvu za kiutawala, hawa wapili hawa, lanattakhidhanna alaihim masjida. Kwa hivyo wakafanya hivyo hawa, hii serikali sasa hivi ilikuwa ya waumini. Wao walipotoka kule kumtuma yule mtu akanunua chakula, nadhani serikali ile ile ya ule mfalme Tawuti. Ndio maana walikuwa wakiogopa kwamba jamani, tukijulikana sisi tutauawa au tutarudishwa kwenye dini ya shirki. Kumbe dunia nyingine kabisa. Kwa hivyo wakadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu ibnu alayhim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim wa qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Aya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sayaqulun thalathatun, ikawa maneno ya mjini na katika vikao vya baraza za kahawa na hivi na hivi nini, tusahau binadamu. Binadamu ndio sisi. Likitokea jambo halikosi baraza vya kusema na hivi na hivi na mijadala na hivi na hivi. Lilijadiliwa sana jambo hili katika mitaa, katika mabaraza na hivi na hivi, ndio mazungumzo tena. Mwenyezi Mungu anasema sayaquluna maana pia idadi yao ilijadiliwa, walikuwa wangapi? Jambo ambalo halikuwa na faida yoyote, lakini watu hawakubali. Wale watu walikuwa wangapi jamani? Wakaanza tu kusema tu hivi, watano, sita, saba bwana, ala wanane bwana, kila mtu anasema. Ndio tabia ya watu. Hasa ukiona watu leo wanalivaa jambo hivi na hivi, wala mtu ana elimu nalo, ndio tabia za watu katika baraza ya kahawa. Mtu kisha kunywa kahawa na kashata yake, kanywa kahawa na halua yake, tumbo linachemka, basi yuko tayari kusema lolote. Ndio haya iliyosemwa hapa, rajman bil ghaib. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, watasema hawa watu. Ile thalathatun ni khabari ya mubtada mahzuf, hum thalatha. Sayaquluna thalathatun ay hum thalatha, hiyo ni khabari thalatha ya hum. Sayaquluna thalathatun, watasema hawa watu walikuwa watatu. Rabi'uhum kalbuhum, wanne wao mbwa wao. Na nzuri. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, watasema hawa walikuwa watano bwana. Wayaquluna khamsa ay hum khamsatun sadisuhum kalbuhum, wasita wao mbwa wao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema rajman bilghaib, rajman bilghaib. Nini maana rajman bilghaib? Nini maana ya rajman bilghaib? Rajman bilghaibi ni mtu kurusha jiwe au udongo mahala ambapo hajui jiwe lile au udongo lile linaangukia wapi. Kule asikokujua ndio ghaibu. Sasa unarusha tu wala hujui litamwangukia nani, litampiga nani. Hii ni rajman bilghaib. Sasa wanayarusha haya maneno, hayana lengo lolote, wanarusha maneno tu yasiyokuwa na shabaha, hayalengi mahali. Ndio maana ya rajma bilghaib, kwa kuisingizia ghaib, kwa kuidhania ghaib, ay dhannan bilghaib, ile hali usijua. Maana hawajui, hawana uhakika kwa ngapi, ile kutojua kwa ngapi ndio ghaib. Sasa rajim ni kule kujisemea, Kwa hivyo dhannan bilghaib, wakiidhania ghaib, ndio maana rajman bilghaib, wakiidhania ghaib. Na asili ya rajma, rajimu ni kurusha jiwe kupeleka sehemu isiyojulikana, linaanguka popote pale, wewe hupaelewi. Anta tarjimu bilghaib. Lakini katika maneno ni ilqa'ul kalami bila hadaf, ni kuyatoa maneno bila lengo lolote, hayana shabaha, unasema tu. Maana hata ukiulizwa wewe unayesema watatu, ushahidi wake nini? Huna jibu. Na ndio watu wengi humu hata dini wanaizungumzia hivyo. Watu wengi wanaweza kujibu maswali ya kidini wala hana jualo. Hajui chochote. Umesema hivi, ushahidi wako nini bwana? Hana jambo. Haramu. Kama jambo hulijui nyamaza. Kama hujui nyamaza, ni ibada. Kwa hivyo sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib, kwa kuidhania ghaib, rajman bilghaib. Wayaquluna sab'atun wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, watasema hao walikuwa wanane, walikuwa saba, wanane wao na wanane wao mbwa wao. Tufanye utafiti kidogo wa tarakibi za maneno hapa. Kwanza tuna sini ile ya istiqbal, sayaqulun, haikurejewa tena huko. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, hakusema wasayaqu, ile wa inatosha, haikurudiwa sini tena, wayaqulun, lakini sini iko pale kwa sababu wao ya atfu inaotufia maneno ya nyuma kama yalivyo, hata kama hayakutajwa. Wayaqulun rabi'atun rabi'atun anasema rabi'uhum kalbuhum wayaquluna khamsatun sadisuhum, hakusema sayaquluna khamsatun, la, hakuna sin tena. Khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wao haipo, wao itakuja mwisho, tutaeleza siri yake nini. Rajman bil ghaib. Mwenyezi Mungu hapa katika hizi kauli mbili hizi amefunga kwamba ni rajman bil ghaib, hamna ukweli wote. Wayaquluna sab'a, watasema watu hao walikuwa saba. Naona kuna wathaminu, wao mpya kabisa hii, kule nyuma hakuna wao wala kule. Sayaquluna thalathatun rabi'uhum, hakuna warabi'uhum. Unaelewa vizuri? Sasa tunaona bwana sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, hakuna wasadisuhum. Halafu rajman bil ghaib. Wayaquluna sab'atun wa, hakusema thaminuhum kalbuhum, amesema wathaminuhum kalbuhum. Kwa vipi imechukuliwa katika hii kwamba Waarabu kwanza ilikuwa idadi ile figa ya idadi inayokwenda ikifika saba wanafunga pale, na imetumika sana katika Qur'an. Ikifunga katika saba, ikianza inaanza wa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, na hapo istimbat imechukuliwa ya kwamba walikuwa saba, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipofunga pale akasema rajman bil ghaib. Hapa hamna rajman bil ghaib. Sasa hii wao inaletwa litaakidu itisali ma qablaha bima ba'daha, kutilia mkazo kwamba yaliyo baada ya wau haya yanaungana na yaliyo nyuma. Pili, kwamba hawa waliosema hivi walikaribia kwenye ukweli. Hapo vizuri, hawa wenye kauli ya tatu hii walikaribia kwenye ukweli, hawa wenye saba hawa, na ndio maana kule imefutwa, imefungwa kabisa rajman bil ghaib, huku hakuna rajman bil ghaib. Manake hawa kwanza ile wao Litakidi ittisali ma ba'daha bima qablaha, halafu wabitali kwamba hawa qalu mutmainina ala ma yaqulun, waliosema hii ya saba wana utulivu, wanakaribia ule ukweli wa idadi ya hawa. Kinachoongeza tena ile kuwa kuna rajma bil ghaib, na huko hakuna rajma bil ghaib. Tumeelewa vizuri? Wayaquluna sabi'atun sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, lakini Mwenyezi Mungu akasema qulillahu a'lamu biiddatihim, qulillahu a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Qul rabbi a'lamu biiddatihim, afwan, qul rabbi a'lamu biiddatihim, sema ya Muhammad, Bwana wangu anaijua idadi yao. Yeah. Bwana wangu a'lamu biiddatihim. Na kila siku ninazungumza zile af'al za tafdhil katika mambo ya Mwenyezi Mungu haziko katika mlango wake. Hamna tafdhili hapa kwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Mwenyezi Mungu hana elimu ndogo na nyingi. Na elimu ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Unaposema Aliyun a'lamu min Salim, Ali anajua sana kuliko ni Salim, maana elimu ya Salim iko chini lakini ya Ali iko juu. Kuna tofauti kati ya elimu za watu wawili, sio Mwenyezi Mungu. Hizi af'ali za tafdhil katika Qur'an zikihusu majambo ya Mwenyezi Mungu haziko katika mlango wa tafdhil, kwa maana kwamba sio anajua zaidi, la, Mwenyezi Mungu anajua. Basi ujuzi wa Mwenyezi Mungu ni ujuzi uliokamilika na uliotimia. Tunaelewa vizuri? Qulillahu qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Hajui hisabu ya hao, hawajui hisabu ya hao ila watu wachache. Kwanza katika wachache hao anaanza Sidna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na Abdullah ibn Abbas alisema ana min alqalil, mimi ni katika hao wachache wanaojua. Alisema Ibn Abbas ana min alqalil, mimi ni katika wachache wanaojua. Qul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalilun fala tumari fihim illa mira'an dhahira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkataza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufanya mjadala kuhusu watu hawa. Fala tumari fihim, wewe ya Muhammad usifanye mjadala kuhusu watu hawa, illa mira'an dhahira, ila mjadala wa juu juu tu. Mmejuaje? Imekuwaje mnasema vile? Sio kutafuta hoja na kuzama, usifanye hivyo. Iwe ni mira'an dhahira, mira'an sathiyan la tadqiqa fihi bilhujja walburhan wa kadhalika. La, fala tumari fihim, usijadiliane kuhusu watu hao, illa mira'an dhahira, ila mjadala wa juu juu tu, si wa kwenda deep kutaka hoja, kutaka hivi. Hawana hoja hao, hawataleta hoja. Wewe sema tu nimejuaje na imekuwaje, mbona mnasema hivi na hivi na hivi, basi mira'an dhahira. Halafu wala tastafti fihim minhum, wala usimuulize kuhusu ashabul kahfi minhum, katika hao watu unaojadiliana nao, ahadan, mtu yoyote hawezi kupajibu. Wala tastafti fihim, wala usimuulize kuhusiana na hao ahlul kahfi minhum, katika wale watu unaojadiliana nao, ahadan, usimtake, usimuulize yeyote. Maanake wala tastafti ahadan fihim minhum, vizuri, wala tastafti ahadan. Lakini kwa sababu tunataka ile alif tulioanza nayo tokea mwanzo wa sura hili jambo walizoee Waislamu kutoka katika darasa hii. Wala tastafti fihim minhum ahadan, wala tastafti fihim ahadan minhum.
Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usije ukasema kabisa kwa ajili ya jambo inni fa'ilun dhalika ghada, hakika mimi nitalifanya hilo kesho. Hapana, jambo la mustakbal. Na kesho hapa haina maana ya kesho, maana yake jambo lolote la mbele, jambo lolote la muda ujao. Sema insha Allah, nitasafiri insha Allah. Tia insha Allah, usiseme nitasafiri tu, sio agizo la Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisema insha Allah kama jambo halikuwa huna lawama. Unaona, umejitoa katika lawama. Ile istithna inamtoa mtu katika lawama kama jambo alilolisema halikuwa. Ulisema insha Allah, hakutaka Mwenyezi Mungu, hulaumiwi. Lakini ukishakata nitakwenda wala hukwenda, je, lawama unayo? Huna? Huna makimbilio wewe. Jizoweshe kualik insha Allah isikutoke katika jambo la mbele. Na hapa anaambiwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, wewe takataka ya wisakh, ya wisakh. Bwana anaambiwa hivi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe aula bidhalik, wewe mbele. Unakataje jambo la kesho, nitafanya kesho, nitafanya. Wewe nani? Who are you? Mtume anaambiwa hivi, je wewe? Tena kwa taukidi, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah, isipokuwa useme insha Allah. Wadhkur rabbaka idha nasit, na mtaje Bwana wako unaposahau kusema insha Allah. Sema insha Allah ukikumbuka. Sawa sawa unapokula chakula ukisema bismillah mwanzo, sema mwisho. Vizuri. Ukisema bismillah pale mwanzo, mwisho sema, ili chakula chako kiwe na baraka. Kwa hivyo wadhkur rabbaka idha nasit, mtaje Bwana wako pindi ukisahau kusema insha Allah. Wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, sema huenda akaniongoza Bwana wangu kwenye jambo ambalo liko karibu zaidi kuliko ni hili kwa uongofu, akanipa mwongozo zaidi kuliko ni vile ninavyofikiria mimi. Wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba min hadha rashada, ay asa an yahdiyani rabbi rashadan liaqraba min hadha. Sasa Mwenyezi Mungu pia likaja swali jingine sio la idadi, walikaa siku ngapi mle? Mjadala ulifungwa na Mwenyezi Mungu wa ile idadi yao. Tushaelezwa maelezo, muongozo ushatolewa pale. Kul rabbi a'lamu biiddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ukaja mjadala, walikaa muda gani? Mwenyezi Mungu anasema, akajibu Mwenyezi Mungu anasema walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Walikaa wale ashabul kahfi ndani ya pango lao 300 sinina, miaka 300, wazdadu 9, wakaongeza miaka 9. Kwa vizuri, kwa idadi ya jua, kwa hisabu ya jua, walikwenda walikaa miaka 300 tu, lakini hii ni hisabu ya mwezi. Uislamu unakwenda na hisabu ya mwezi, ndio hisabu sahihi. Hikma yake nini? Nataka mtuame Waislamu. Uislamu unakwenda na idadi ya mwezi, haiendi na mwenendo wa jua, sababu hii ndio yenye uhakika. Hii ina maana ya kwamba zile ibada za Kiislamu na matendo yazunguke katika muda wote.
Nakupa mfano mdogo tu. Christmas ambayo inakwenda na tarehe ya jua ni Desemba ya 25 dunia nzima. Kweli si kweli? Ikiwa kuna jua, kuna mvua, 25. Lakini ukija katika haji, haji haitokei Desemba kila mwaka, inatembea. Mara ukienda Maka utakuta kuna baridi, mara kuna joto, mara hivi, unaona? Inatembea, inazunguka kulingana na mzunguko wa miezi. Wabitali adhana zetu kuadhini nako, ili adhana kila wakati iende, isidumae, isikae mara moja. Adhana kulingana na kubadilika kwa muda, vipindi vyote hivi na adhana duniani zinazunguka zile adhana kulingana na muda, time inabadilika. Kwa hiyo faida ya kufuata mwezi ni hiyo. Kwa hiyo haji utakuta mara iko Januari, mara iko Juni, mara ina hivi, unaona? Inatembea. Hata mwezi wa Ramadhani vile vile. Tumeelewa vizuri? Hawafungi watu kila mwaka Januari. Ramadhani inatembea, kweli si kweli? Ramadhani inatembea kwa sababu inakwenda na mwezi. Kwa hiyo hawa kwa idadi ya jua walikaa miaka 300, lakini kwa idadi ya mwezi walikaa 309. Walabithu fi kahfihim. Wabitali kuna tafsiri mtazisoma zinataka kujua majina ya watu hawa, wanatoa majina ya Ahlul Kahfi, hata mbwa jina lake. Kuna takataka nyingi zimejazwa katika matafsiri haya. Acheni takataka hizo. Kuna watu humu, siku moja nimekuta mtoto ana jina la ajabu. Mbona mtoto huyu ana jina hili? Hili jina la mmoja katika sahabi Kahfi bwana. Subhanallah. Wallahi. Kama badili jina hili, geuza jina la kiovyo. Kwa wenyewe huko lilikuwa jina Sheikh Shakhil. Tanzania hii mtu aitwa Sheikh Shakhil. Ukiuliza katika jina majina ya sahabi al-Kahfi, huu ujinga, hadhihi jahala. Masahaba wana majina, masahaba Mtume sallallahu wana majina yao, majina mazuri. Sheikh Shakhil ya kazi gani? Ukimpa mtoto jina la sahabi al-Kahfi ndio nini? Ndio nini? Ya subhanallah. Ya subhanallah. Huyu Mwenyezi Mungu aliyenyamaza hakumtaja hata mtu mmoja jina lake. Kwa nini hakumtaja? Hayana umuhimu hayo. Mnielewa vizuri? Kitabu chake Mwenyezi Mungu amekisafisha na vitu vya aina hiyo. Hata mtu mmoja hakutajwa, wala mbwa hakutajwa jina lake, mbwa tu. Sababu darasa iko ndani ya kuwa mbwa naye alikuwa hai muda wote huo. Ndio somo lilivyo. Lakini watu wanafuatilia majina ya sahabi al-Kahfi mpaka watoto wao wanao majina machafu yasiyofaa, yasiyotamkika. Ukiuliza jina la sahabi al-Kahfi hili bwana ndio nini? Iweje? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu waliitwa majina mabaya akageuza. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mur, akamwita anta hulu. Mtu mmoja anaitwa Swabu, kama anta sahal. Majina mengi yaligeuza ya kiovyo ovyo. Yaliyokuwa ya karibu tu unakwenda kwa Al-Kafi wapi huko shekhe? Alafu ndio iwe nini? Kuna watu nilibadili jina la mtu mtoto wake, na kuanzia leo mtoto mpe jina jingine, mpe Hassan na Hussein, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uko wapi na majina haya mazuri? Sheikh Shakhiri ya kazi gani? Lakini ukienda kwa matafsiri hayo utakuta mlolongo wa majina pale, majina ya Sahabi al-Kahfi sijui hivi na hivi na mbwa jina lake na ya subhanallah. Upuuzi. Akili za Uislamu zinajazwa takataka, wakati mambo ya maana kuyaingiza kwenye akili yamo. Tunatia taka vichwani, tunajaza majambo hayatusaidii kitu, wala hatuendi kuulizwa akhira. Ulijua majina ya Ashabul Kahfi? Unatakiwa ijue sura hii, uisome kama ilivyo. Na hilo vizuri. Uislamu unakutaka uijue Suratul Kahfi kama alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu na kama ilivyosomwa na Sayyidina Muhammad. Hutaulizwa, je, na majina Sahabi al-Kahfi uliyajua? Hutaulizwa swali hili. Kwa nini unapoteza muda kuhifadhi vitu ambavyo havina maswali kwako? Unapoteza muda. Khurafat. Kwa hivyo walabithu fi kahfihim, 300 sinina wazdadu tis'a qul illahu a'lamu bima labithu. Sema ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anajua muda waliokaa. Ina haja ya kutofa hili. Qul illahu a'lamu bima labithu, ma ni masdaria ay bilubthihim. Sema Mwenyezi Mungu anajua ule ukaaji wao, yani muda wa kukaa kwao anaujua. Lahu ghaibu samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ni yake siri ya mbingu na ardhi, yaliyojificha ya mbingu na ardhi yeye ndiye mwenye hayo. Lahu ghaibu samawati wal ardi absir bihi wa asmi'. Hizo ni fiili mbili za taajub, ay ma absarahu wa ma asma'ahu, ni kuona kulikoje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikia kulikoje kwa Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu anasikia sana na anaona sana, ndio maana absir bihi wa asmi'. Ni kuona kulikoje kwa Mwenyezi Mungu, maana anaona sana, na kusikia kulikoje kwa Mwenyezi Mungu, maana anasikia sana. Ma lahum min dunihi min waliyin, hawana hao asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kuwanusuru. Ma lahu min dunihi min waliyin ay min nasirin, hapana wao kinyume cha Mwenyezi Mungu wa kuwanusuru. Anasema wala yushriku fi hukmihi ahada, wala yushriku fi hukmihi ahada, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamshirikishi katika hukumu yake mtu yoyote. Wala yushriku fi hukmihi ahada, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamshirikishi katika hukumu yake mtu yoyote, katika utawala wake, katika sheria zake, katika mambo yote yanahusu ahkamu, hamshirikishi mtu yoyote. Ndugu Waislamu, hiyo ni aya ya 26 ya Suratul Kahfi, na hapo kisa hicho ndipo kinapoishia. Kianza mbele tunaanza habari nyingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.